Kama kwa mara ya kwanza unaungana nasi, basi karibu sana kupitia kwenye taarifa zetu zenye maelezo, uchambuzi pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na masuala ya kimichezo, lakini pia tukiwa bado tuko nyumbani, nazungumzia kunako medani za kitaifa, tukitazama taarifa hizi mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV. Lakini kubwa zaidi ni kukuelekeza ama kukukumbusha kuhusu kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari basi hakikisha unakuwa sehemu nzuri ya familia ya Dream Online TV na acha maoni na kuchangia taarifa hizi mbalimbali zinazochukua nafasi kote Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin, naomba endelea kuungana nasi katika taarifa hizi tukuchambulie, lakini pia kukuelezea kuhusiana na taarifa hizi zenye udhibitisho, lakini pia uchambuzi, maelezo na nyingine mbalimbali. Taarifa za ndani zinasema kuwa aliyekuwa kiungo wa Simba Haruna Hakizima na Fadhili Niyonzima kuna uwezekano mkubwa akarejea Young Africans msimu wa dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa Januari panapo majaliwa, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba baadhi ya timu mbalimbali zinaendelea kufanya marekebisho, lakini pia maboresho ya hapa na pale ambayo yalishindikana kufanyika msimu wa dirisha kubwa la usajili lililofanyika mapema kabisa kabla ligi haijaanza, ambapo mpaka sasa ikumbukwe Simba wenyewe wamecheza tayari michezo 6 na wanaelekea kwenye mchezo wao wa 7 dhidi ya Mwadui Football Club hii leo, ambako ni mchezo wa 7 kwao. Niyonzima ambaye hivi sasa anakipiga katika klabu ya AS Kigali ya Rwanda ameingia katika rada ya Young Africans kwa ajili ya kuboresha safu ya kiungo ya timu hiyo. Taarifa zinasema kwamba safu hiyo ya ndani ya Young Africans imekuwa kwa ambayo imekuwa imeyumba tangu kuondoka kwa Ibrahim Ajib Migomba aliyekuwa kapteni wa timu hiyo, ambaye alikuwa na mabingwa hao wa kihistoria msimu uliopita Wanajangwani, ambao wawekezaji ni wananchi, wenye timu ni wananchi wenyewe. Inaelezwa dili hilo lilianza kusakwa na Bin Club ambaye alikuwa nchini Rwanda ambako Taifa Stars ilikuwa inacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Rwanda. Licha ya kuwepo kwa taarifa hizo, uongozi wa Young Africans umegoma kuzungumzia lolote hivi sasa. Badala yake wanasema kwa sasa wanajipanga kumalizana na Pyramids ambao tayari wameweza kuwabugiza wakiwa nyumbani kule CCM Kirumba baada ya kuweza kuwachabanga goli 2-1, ambako katika mechi ya marudiano ya kombe la shirikisho watarajiwa pia kusafiri. Timu inatarajia kusafiri kuelekea huko kuwafuata Pyramids, nazungumzia Misri, ambako utakuwa ni mchezo moja kati ya michezo ambayo itawakabili wanajangwani hawa kutokea Twiga na Jangwani ambao wenyewe watakuwa wakabiliwa na mchezo huu mgumu kabisa. Lakini licha ya ripoti mbalimbali kuripoti kwamba huenda Haruna kurejea akarejea zake Young Africans, lakini kumekuwa kuna udhibitisho ndani ya Young Africans licha ya kuwepo kwa taarifa hizi za awali kabisa kuhusiana na yeye kuweza kurejea Tanzania ama kwenye ligi ya Tanzania kwenda kukipiga kunako timu yake hiyo ya zamani, nazungumzia Young Africans. Baada ya hapo alisajiliwa na Simba kabla ya Simba kuweza kumwacha na kurejea kwao nchini kwenye timu yake ya AS Kigali ambao mpaka sasa anakipiga huko, na kama basi atafanikiwa ama dili lake la kurejea Jangwani litafanikiwa, basi huenda ikawa sasa amekuja kumaliza kari yake ama wakati wake wa kucheza soka kunako nchi ya Tanzania, lakini pia hususan kunako timu ya wanajangwani yenye wawekezaji ni wananchi, nazungumzia Young Africans ambayo Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima pia amecheza kwa mafanikio makubwa akiwa na wanajangwani hao kwa miaka kadhaa iliyopita, kwa kutoa makombe kadhaa, lakini pia kuwa sehemu ya mchango mkubwa wa klabu hiyo kusogea mbele kwa misimu kadhaa iliyopita kabla ya kuelekea kunako klabu ya wanawekundu wa Msimbazi Simba, nazungumzia Simba Sports Club chini ya mwekezaji wao sasa Mohamed Dewji ambaye ni mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi ama ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya wekundu hao wa Msimbazi. Taarifa hizi zitaendelea kupatia updates kibao pia kupitia hapa, kisha una subscribe kwa ajili ya kupokea mwendelezo wa taarifa hizi, maelezo, chambuzi na mengine mbalimbali ambayo yamechukua nafasi. Je, unaona ujio wa Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima kwa dirisha dogo la usajili kwa upande wa Young Africans huenda ikawapa msaada mkubwa kwa mwendelezo wa msimu huu, lakini pia mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia michezo mingine mbalimbali ambao wanaendelea kushiriki wanajangwani hao. Nafasi ni ya kwako kuweza kuacha maoni yako nami nitayasoma kupitia hapa Dream Online TV kwa kuhakikisha kwamba unapata nafasi ya wewe kuendelea kuwa sehemu kubwa ya familia ya Dream Online TV, wapokeaji wa taarifa, wapataji wa taarifa, lakini pia wasambazaji wa taarifa hizi zetu mbalimbali kupitia ulimwenguni kote. Nazungumzia Dream Online TV kupitia Dream Sports Dawati bora kabisa kuleta taarifa hizi, uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa kina. Mimi na wewe tuungane tena baadaye.